Tuwazike. Hatutaki tena ma DC kujiingiza na mambo ya uchaguzi. Huyu wa kwenu hapa mnamwita Jua Kali, yule nyumbani kwao Kilombero, ni wa Kilombero, niwaambieni, wanamwita mtoto wa laana. Mtoto wa nini? Mtoto wa laana. Yule mtoto wa laana alichaguliwa na wananchi wa Kilombero kuwa mbunge wa Chadema. Ili atangazwe mbunge, wananchi walilazimika kuchoma moto mahakama ya wilaya ya Kilombero ili Jua Kali atangazwe mbunge, vinginevyo asingetangazwa. Na CCM akawa mbunge wa Chadema, wakamtengenezea kesi kumfuta ubunge. Nikaenda nikakaa karibu miezi mitatu na mtetea asinyang'anywe ubunge, tukashinda kesi. Wakamtengenezea kesi ya uongo ya jinai, wakamfunga jela. Huyu mtoto wa laana huyu DC huyu akafungwa jela miezi 6, akapelekwa gereza la Ukonga Dar es Salaam. Nikaenda mimi kumkatia rufaa, kumtetea mahakamani, tukamtoa gerezani. Halafu miezi michache baadaye akajiunga na CCM. Mtoto wa laana. Wanapopita pita hapa, anapojipitisha pitisha hapa, mwambieni wewe ni mtoto wa laana. Sasa tusiwaruhusu tena watoto wa laana kama yeye wasimamie tena chaguzi zetu. Sasa ndugu zangu, tumesema tunataka mabadiliko. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ni kwamba wasipokubali kuwaondoa hawa watu wanaohujumu uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Nyie watu wa Kirando, kwa msimamo wenu tu, mkikinukisha hapa uchaguzi utafanyika hapa. Sasa tunahitaji msimamo wa aina hii, tunauhitaji nchi nzima. Kirando peke yake haitatosha. Tunahitaji Kirando isambae nchi nzima. Tuambie wananchi kwamba hatutaki tena kuchezewa kwenye uchaguzi na CCM na watu wao.